We would like to express our concerns over the hostility meted on journalists working in Kakamega County by senior officers of the county government of Kakamega. We, the undersigned journalists, collectively express our strongest condemnation against the reprehensible actions of Dr. David Anekea Lila, the Chief Officer of Medical Services in the county government of Kakamega, for allegedly issuing death threats against Mr. Douglas Dindi, a reporter with the People Daily, a publication run by Media Max Limited. The same chief officer threatened Mr. Hilton Otenyo, a reporter of the Star newspaper, a publication of Radio Africa Group.
It is really bad. They are denying us information, and we need to get that information to share with other people out there. So if they have come to an extent of threatening us, it is another thing altogether. And in this particular story, many of us carried the story. One of us has been threatened. Who knows tomorrow? And I'm saying we will not, in capital letters, in bold letters, we will not allow the county government or any other officer for that matter to threaten the journalists. We will stand together. We will not cover your events if you continue threatening us.
By tomorrow, we want to see action happening. We want to see the chief officer being called to record a statement to that effect. We want to see police swinging into action and delivering justice to us. Because this is not the first time we are facing this. We are coming out because it has become a normal occurrence for us to be threatened, to be intimidated, and sometimes being told that if you write this story, we will call your media house to sack you. That is not what journalism is all about.
Tukiona mandhari kama haya ya kufanya kazi kidogo yanatutia hali ya wasiwasi, kwa sababu hatujui kwamba kesho yetu itakuwa aje kama wakubwa wetu wanatishiwa kiasi hicho, na sisi wale ambao bado tunakujia tunajiuliza sisi tutakuwa wageni wa nani? Na wananchi pia lazima pia muweke macho, sisi ndio macho yenu pale ndani. Tukijaribu kufanya kazi yetu na tunazuiwa hivi, inamaanisha kwamba pia sisi maisha yetu yamo hatarini. Kile ambacho tunaomba serikali na haswa kitengo cha usalama pale, kuanzia kwa inspekta mkuu wa polisi, tunaomba kwamba muweze kusimama pamoja na sisi. Kilio hiki si kwa mtu mmoja, hajatajwa mara moja au mara mbili, ametajwa mara kadha wa kadha.
Katiba ya Kenya inapatiana nafasi ya kupeana habari bila kuficha, na iwapo afisa yeyote atafikiria kwamba habari ambayo ako nayo ni yake, basi hiyo itakuwa ngumu. Sisi wanahabari tunaitisha serikali, haswa sana polisi, kuhakikisha kwamba yule ambaye amemtishia ndugu yetu anaweza kukamatwa na aweze pia kushtakiwa.
The biggest shock I got was that when he ushered me into the office, he started ranting at me. He never gave me time. It is like he was aware of what I wanted to ask. Because I heard him mention, "You are coming here for the ambulance again, ambulance story." So he ranted at me. He questioned me if I was even aware that he was a political appointee of the governor of Kakamega. And so if I was there to justify that there was some negligence in government, those are all that stuff. I kept my cool. But then he told me, "If you are man enough, you publish that story. We shall meet with you in the streets. Do you know me? I'm capable of killing. I'll kill you."
Alikuwa amebleed. Daktari huko niambia ati hii imeshindikana, nipeleke hospitali nyingine. Wakaendelea kunikalisha tu, ati tulia, mgonjwa wako ako sawa, tutaenda naye polepole, atakuwa sawa. Muda kidogo tena wananiambia ati mgonjwa wako ako mbaya, tafuta gari ingine wapeleke hospitali. Wakaniuliza ati unako pesa kwa mfuko? Nikamwambia sina hata shilingi. Baadaye kurudi kama ameshakufa, napata gari zimejaa hapo mbili.
Kwa sababu iwezi kuwa sisi viongozi tutanyamaza wananchi wa Kakamega wakianza kukufa, wakianza kuhangaika. Health Department Kakamega County imekufa.
Total. Hata wale casuals ambao wanafanya kazi katika hospitali hawajalipwa. Hii ni mwezi ya 10. Maji hata kwa hospitali hakuna, stima hakuna.
Ningependa wananchi wajue kwamba tunafunga mwaka 2023/24, tunafunga, tunaingia mwaka mwingine mpya, lakini hospitali za kaunti kama hii zimepata pesa mara mbili peke yake kutoka kwenye kaunti. Hizi hospitali hazina madawa, hizi hospitali hazina vifaa zozote ambazo wananchi wanaweza kuja hapa. Hili ni shimo la kifo kwa wananchi wa Kakamega.
Sababu ilifanya Red Cross waka withdraw services ni kwamba wanadai pesa ambayo hiyo pesa Health Department Kakamega County hawaelezewi hii pesa wanalipwa lini.
Zile ambulance services zetu ambazo tulikuwa na shida kidogo pale nyuma, tulikuwa na deni kubwa ambalo lilikuwa la serikali iliyopita, na hivi sasa tumelipa hilo deni. I want to tell watu wa Kakamega ya kwamba ambulance services zote in our 12 sub-counties zimeanza kufanya kazi, na msipotoshwe na wale viongozi ambao wanapenda propaganda.
Tumekuja kama kamati ili tujue shida ilikuwa nini, ndiposa huyo mama Eunice Auma akakufa kama anazaa. Imekuwa ni machungu.
Ambulance is an essential service that needs to be there all the time. Ambulance sio ya kubeba tu mgonjwa peke yake. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county kupitia kwa wasimamizi wake ya kwamba wapewe kipaumbele issue ya ambulance. Saa hii tumeshughulikia ambulance katika muda mdogo, kumaanisha ya kwamba we only have a limited solution, but we need to find a permanent solution about ambulance katika Kakamega County. One of my proposal will be in each and every sub-county we have an ambulance in all 12 sub-counties.